Ehe, wanafunzi wenzako wakawa wamekwambia?
Huyo binti akaniambia kwamba inabidi uwe rafiki yangu, nikamwambia hapana. Baadaye wanafunzi wakaniambia je, huyo ni ana tabia za kishirikina, anaweza akakuomba kitu chako anakuomba, ukimnyima tu anakuambia utaona, afu kinakutokea kitu kibaya. Alishawahi yani kuna mwanafunzi alimwambia nisaidie kuandika notes akakataa. Baadaye akapoteza madaftari yote. Alafu mwisho wa siku zimepita wiki kama mbili akayapata madaftari yake yote, alafu na notes ameandikiwa notes hadi mwanzo hadi mwisho, ambapo hata mwalimu alikuwa hajafika amesaidia kuandika. Mwingine aliibiwa nguo zake, akaja kuzikuta nguo zimerudi alafu zimepigwa pasi. Sasa wanamuogopa sana hadi walimu. Sawa, yeye anapokufuata ukaribu hivyo kuwa makini. Nikasema sawa. Baadaye tumekaa vile, siku moja akanifuata tena wakati wa chakula cha jioni, akaniambia naomba tuwe marafiki, akanipa mkono. Nikamwambia hapana, mbona wewe king'ang'anizi? Akasema mimi naomba tu tuwe marafiki, maana yaani ninavyoona kwamba wewe ndio rafiki sahihi. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuwa rafiki na wewe. Akanigusa kwa lazima mkono, nikamwona kama aliponigusa akafanya hivi mkono akautoa haraka. Akasemaje, hivi una nini wewe? Nikamwambia nini? Bwana nimekugusa nimesikia kitu cha tofauti. Hadi mimi sijui. Baadaye akatoka pale ananiangalia sana kama anaogopa. Akaondoka. Baadaye nikaingia nani kanisani hapo shuleni kanisani, nikaanza kusali, nikasali. Baadaye nasali nikatoka nje, yule binti nikamkuta nje amesimama peke yake. Nikamuuliza shida, akasema nimekuja kunywa maji. Kulikuwa na maji na bomba hapo karibu na kanisani. Nikasema sawa. Akasema mbona nawe unasali huko wakati wanafunzi wengine hawasali mara kwa mara, wewe mbona una utaratibu wako? Nikamwambia hamna, nimejisikia tu kuja kusali. Akasema hapa kuna kitu, wewe sio mtu wa kawaida. Nikasema kwa nini? Akasema sawa. Nikamwambia njoo tujumuike wote tusali. Akasema mimi siwezi. Baadaye nikamwacha. Nikaingia kusali. Baadaye nikajisikia kama maelekezo, naambiwa chukua maji yaombea afu kamwagie huyo binti. Nikatoka nikamkuta bado yuko pale bombani, nikachukua maji nikamwambia hadi naomba kikombe chako nikinge maji ninywe. Akanisaidia, nikayaombea afu nikamwagia. Nilipomwagia akaanguka chini. Akaanza kugaagaa, anapiga kelele, anapiga kelele. Baadaye nikatoka nikaenda kumuita mwalimu mkuu nikamfuata. Akaja kushuhudia. Baadaye akasema sasa hapa imekuwaje? Nikamwambia hivi na hivi, nilikuwa nasali nikapewa hivi. Akasema sawa. Wakamwacha akaja kuzinduka yeye mwenyewe. Baadaye pakakucha nikapewa tena maelekezo, nikaambiwa kwa mwalimu mkuu ofisini kwake ametegeshewa vitu, amewekewa nani ilizi, anahitajika yani afe yeye pamoja na familia yake, hivyo inabidi umsaidie kesho. Nikasema sawa.
Ndio.
Kweli kesho asubuhi mwalimu mkuu akaja, alalagi shuleni mara kwa mara wagani kwake. Nikamueleza, akasema tunafanyaje? Aliogopa. Nikamwambia ndio hivyo, usiogope, nimeambiwa njia ya kusaidia ndio hivi na hivi. Sema sawa. Tukaingia ofisini tukaomba, baadaye nikamwambia leta maji niyabariki. Nikabariki, baadaye akaanza kumwagia chumba chote cha ofisi. Baadaye nikaonyesha kwamba kile kilizi kiko hapa, nikamwambia hebu funua hapo. Akageuza hivi akakiona, akakipiga picha na mimi nikakipiga picha. Baadaye akaanza kukifunua, tukaanza kukifunua tukakuta kuna majongoo matatu bado mazima, yalikuwa nimeshonezewa kwenye ilizi, alafu bado mazima anatembea kabisa, alafu na damu yupo kwenye chakachaka, kuna kucha, mchanga, nywele na kikufuli hivi na kipembe kama kipembe cha sijui cha mbuzi sijui cha nini, kipembe kidogo hivi.
Ndio.
Akaogopa, akavipiga picha, baadaye akavisema nashukuru sana. Nikaambiwa usiogope, tukaenda tukavichoma moto. Baadaye nikaelekezwa tena, inabidi nikaanza. Baada ya hapo nilipomaliza hiyo kazi, nikawa napewa sasa majukumu, na kuta umelala kwenye ndoto, unaonyeshwa maono, unaambiwa sehemu hii kuna mtu huyu kamsaidie, kuna hiki na hiki amewekewa. Baada ya hapo naamka asubuhi, namueleza mwalimu, nakwambia sawa, mimi nakuruhusu, nakupa kibali, nenda. Unaenda.
Kwa hiyo ina maana walimu pale wakawa wameshakujua kwamba wewe bwana umetumwa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Eh,
Kwa hiyo kusoma sio sana.
Eh, kusoma sio sana.
Nikawa na mwalimu ananipa kibali, naenda nasafiri. Kuna sehemu nikasafiri nikaenda Moshi, nikatenda kazi, nikarudi tena, nikarudi nikasafiri nikaenda Mwanza, hivyo hivyo Dar es Salaam huku nikawa nimefanya kazi, nimefanya kama watu 10 hivi nikazifanya, mnaenda mnatoa hivyo vitu, wanapiga picha. Baadaye mwisho wa siku nakumbuka niliporudi shuleni nikatulia kabisa hapo, nikawa free, nikapewa maelekezo siku nimelala, akanitokea malaika akaniambia, Mungu amependezwa na wewe na amependezwa na wito na mwitikio wako na unavyojituma kutenda na kusikiliza maagizo yake, na amekuongezea karama nyingine kubwa, anahitaji uweze kutumika kuelimisha watu wake. Sasa kuelimishaje? Kaambia anataka uwe mtunzi wa vitabu, atakuelekeza kuna vitabu anahitaji viwafikie watu wake waweze kusoma na kuelewa, ili waweze kumjua kiundani. Kuna vitabu ameandaa anahitaji ukitoe. Sasa mimi sijui kuandika vitabu wala sijui utaratibu wa vitabu kwamba vinaandikwaje na vitu gani vinatumika ili kuandika vitabu, sijui. Je, itakuwaje hapo? Sema je, usiogope, nipo kwa ajili yako na kwa ajili ya kukusaidia, na nimepewa maelekezo hayo kwa ajili ya kukusaidia. Baadaye akaniambiaje, tunaanza. Akawa amechukua nani, kuna dayari yangu akaanza kuandika, akaniambia title ya kitabu kitakuwa hivi na hivi na hivi, peji zitakuwa ngapi. Akaanza kuandika, huyo malaika anaandika anaandika na kalamu. Baadaye akachukua simu yangu, nilikuwa nilichukuliwaga simu na yupo niliendaga kumwombea, akaniambia una simu na mimi sasa tutakuwa tunawasilianaje, una simu? Akanichukuliaga simu, akachukua simu yangu akaanza kubonyeza, anaandika anaandika anaandika, akasema tayari nimekamilisha kitabu. Nikashangaa sana, nimekamilisha kitabu kiaje? Sema data hapo kitabu kimoja nimeshakamilisha, bado kingine. Mungu anahitaji vitabu vinne, na ndio maana amenituma kwamba amesema anahitaji uwe mwandishi wa vitabu vyake vyenye mambo ya dini na kuelimisha watu wake waweze kugundua zaidi mambo ya mbinguni na vitu anahitaji kufanya ili usiweze kuingia katika mambo yasiyompendeza Mungu. Baadaye akaniambia kitabu chingine kitakuwa title yake ni hii hapa, peji zitakuwa hizi hapa, afu itakuwa hivi. Akaanza kuandika tena, anaandika hapo hapo tu, yani amekamata tu simu hivi, naanza kuona kina, yani simu inaanza maandishi yanakuja yenyewe tu yanajiandika yanajiandika. Baadaye nikawa naangalia nashangaa tu, akaniambia sasa tayari vitabu vimekamilika, inabidi uweze kuvitoa ili uweze kusambazia watu wake na waweze kusoma. Kasema sasa hapo tavitoaje na sinajua ni gharama kuvitoa, alafu itakuwaje? Akaniambia Mungu atatengeza njia na atainua watu kwa ajili ya kuweza kufanikisha kazi yake, hivyo wewe usiwe na wasiwasi. Nikawa nimetulia. Bahati nzuri tangu hivyo vitabu vilivyokamilika, nikaanza kushtukia tu watu hata wengine wafahamu wanakupigia simu, halo Dickson, naam, mimi nachangia kiasi cha hapa kwa ajili ya kuwezesha kitabu kiweze kutoka.
Na mtu haulikuwa hujamshirikisha kwamba unaandaa kitabu, lakini anakupigia tu simu anakuambia nachangia hiki
Nachangia hii hapo kwa ajili ya kitabu. Sana shangaa sasa wamejuaje kama mimi na vitabu? Unajiuliza sana hilo, unasema sawa, labda Mungu ndo alivyosema atainua watu aweze kufanikisha kazi yake, labda ndo ya Mungu mengi, huwezi jua yeye ndo anafanya. Watu wanakupigia, wengine uliowasaidia wale wanasema mimi nachangia kiasi hichi hapa kwa ajili ya kutengeneza vitabu. Nakumbuka juzi hapa kuna mtu akanitafuta, alikuwa anatoka kwenye kanisa la mtu, ni mchungaji mkubwa wa huku huku, ila sitaki tu kusema, sijui kumtaja, unaweza ukaharibu nani CV ya kanisa hilo. Alinitafuta akaniambiaje, huyo mchungaji alinitafuta akaniambiaje, njoo ukutane na kuna mtu nimemuelekeza, nimempa maelekezo, njoo na sample ya hivyo vitabu uandike, uniandikie afu mkabidhi, nataka nikudhamini, nivitoe vyote afu yani nikusaidie kama kuwezesha ili vitabu vyako vitoke. Nikasema sawa, nikaenda hadi nikakutana yule mtu. Cha ajabu nilipofika akaanza kuniambia hivi vitabu nahitaji uniuzie Viwe vya kwangu mimi, niandike title kwamba nimeviandika mimi, mwandishi ni mimi, na mimi nitakupatia fedha, naomba uniuzie. Nikamwambia hapana, mimi sikuelekezwa mambo hayo, na mimi nasikiliza sauti ya Mungu inavyosema, hivyo siwezi nikatenda kinyume na Mungu. Nikamwambia nipo tayari kukupatia kiasi chochote, hebu tamka unataka shilingi ngapi? Nikamwambia hapana, mimi siwezi nikakwambia kwamba sijui hivi na hivi, hadi nikiomba nikipewa kibali nikaambiwa kwamba nikuuzie nitakujulisha. Nikamwambia aje sawa, jifikirie sana, mimi nipo tayari kukusaidia hivyo vitabu vitoke, maana unaweza ukakaa navyo tu kwenye nani yako hapo umeviandika hadi upate wadhamini wa kuvitoa. Semaje, ngoja sasa nikajifikiria, nikawa nimeondoka hapo. Akaniambia nikabidhi sana nitumie nani hivyo vitabu kwenye simu. Nikamwambia hamna. Akaning'ang'aniza sana nitumie, nikasema hapana. Baadaye akasema haya, akajifikiria akaondoka. Nimekaa alipo zimepita kama dakika ngapi, 20, akanitumia SMS akaniambia umejifikiria? Semaje, bado najifikiria. Akanitumia kama 50,000 akasema jifikirie. Nikajiuliza anataka nini? Akaniambia mimi nipo tayari kukupatia hivyo vitabu vyote vinne, nikupatie kama milioni 20. Nikamwambiaje sawa, ngoja nijifikirie. Wakati wa usiku nikaomba, nikaanza kuomba, naomba. Baadaye nikapewa Roho Mtakatifu akasema naye, ananiambia hapana, usikubali kufuata kila anachotaka huyo, huyo ni mtu mbaya, anahitaji aweze kufaisha huduma ya Mungu. Na hiyo hela aliyokutumia 50,000 irudishe, mrudishie, usiitumie hata shilingi 100. Nikasema sawa. Baadaye nikairudisha, nikamtumia, akasema mbona umerudisha hela? Sema hamna, nimeona nijifikiria, afu mimi nikijifikiria vizuri nitakujulisha ili unitumie yote. Akasema haya, jifikirie. Baadaye nikaomba, mpaka leo bado anasumbua na kunitafuta, umejifikiria? Nikamwambia ndio. Ndio hivyo naona.
Haya, sawa. Umegoma kusema hicho, huyo mchungaji mtumishi wa Mungu ni anafahamika tuseme.
Ni mtu mkubwa huko.
Na wewe ulikuwa unaabudu hapo, unasali hapo kwenye hilo kanisa lake, ama ilikuwaje mpaka ukamfuata ukamwambia una vitabu, au yeye alikupigiaje simu?
Mi kuna muumini anasali hapo. Nilionyeshwa nikamsaidie, na yeye alikuja alinifuata. Akaniambia na changamoto hii, nasumbuliwa na hiki, naomba uniweke kwenye maombi. Ukiona kuna chochote, ukionyesha chochote juu yangu, usisite kuniambia. Sasa nikaonyesha kwamba kwake kuna changamoto hivi na hivi. Siku naenda kumsaidia, baadaye akaniambia mbona mimi na mchungaji wetu pale anasaidia sana, basi una changamoto ya kitabu wewe, mbona mimi nikimueleza naweza akakusaidia. Nikamwambia kweli mimi nipo tayari kumwambia, maana mimi naabudu pale, nikimwambia tu hata sitakukusaidia. Nahisi akaenda akamwambia, baadaye yule mchungaji akamwambia mpe namba yangu, akanitumia namba yake, nikawasiliana naye, ndio tukazidi kuongea vile hadi kumtuma yule mtu, ndio hivyo.
Haya, sasa vitabu sasa hivi lengo limeshatimia, umepata, umetengeneza kitabu ambacho hata kimetoka hata kimoja?
Vitabu bado sijavitoa, maana wadhamini nilienda kuulizia sehemu moja ya kuvitoa vitabu kuprint, wakaniambia yani kuna bei ili yani kama vitabu 300 na bageni bei fulani.
Na vitabu kwamba lengo lako ni kwamba ukishavitoa unaviuza au vinagaiwa tu bure watu wasome?
Yaani nikivitoa baadaye sasa maelekezo na Mungu anakuelekeza mwenyewe kama uviuze au uwagawie watu wake. Ndio.
Sababu Mungu amekukataza milioni 20. Lakini wewe unachotaka baadaye vitabu vikishatimia idadi Mungu ambavyo ametaka ndio utavisambaza kama kwa pesa ama kwa bure.
Ndio Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi unahitaji mdhamini wote akitokea, upo tayari kufanya hiyo kazi ya Bwana ambayo amekupa?
Nikipata Mungu akiinua, maana alisema kwamba anainua wadhamini. Ikitokea mdhamini akasema kwamba nishike mkono ili vitabu niweze kuvitoa, basi atakuwa Mungu atambariki na atamfanyia pesa.
Sawa Bwana Dickson, lengo mpaka la kufikia hapa kwenye kujieleza kwenye media hivi kama hivi sasa hivi, Je, uliongozwa na Mungu kwamba ufanye upitie njia hii ili ufanikishe malengo ambayo Mungu amekupa, ama ni kipi ambacho kilikusukuma Mpaka kuzungumza na kutoa ushuhuda wote?
Ndio. Na mimi nilikuwepo siku nakumbuka alinitafuta mwandishi wa habari anatokea nani chaneli moja hivi, alinitafuta TikTok akaniambia, "Dickson, naam, unaonaje ukija kwenye media yangu hapa ili niweze kukufanyia interview upate wadhamini, baki na historia yako inasisimua sana na watu watavutiwa nayo, unaonaje?" Nikamwambia hapana, hebu ngoja kwanza mi nikiomba nikipewa tu mrejesho kaka, mimi nitakutafuta. Akaniambia sawa, ngoja nikutumie namba yangu inbox, utanicheki nomo, alafu nitakupa maelekezo zaidi kama kutakuwa na chochote ukijifikiria zaidi. Nikasema sawa. Baadaye nikaomba, baadaye nikaambiwa kwamba inabidi sawa, kama umeona hilo jambo ni sawa, fanya interview na Mungu atainua tu wadhamini, watakudhamini kwenye hicho kitabu. Nikasema sawa, nikamtafuta yule kaka kwenye namba yake, ikawa iko busy sana. Akaniambia kwamba nimesafiri, niko Dodoma, ila nikirudi Dar nitakutafuta. Nikawa namtafuta namtafuta, ananiambia mara bado, akawa haeleweki mpaka leo hii ananiambia bado bado. Sasa siku nikawa nimeachana naye tu kumtafuta, nikaona kama namsumbua hivi.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo moja kwa moja ukaamua kututafuta.
Ni Fox. Niliingia TikTok nikaangalia pale kwenye nani profile nikakuta namba, nikasema ngoja hebu nijaribu, labda hao wanaweza wakakubali, wakaja tukafanya interview, Mungu akatenda. Nikawa nimechukua namba nikaangalia baadhi ya watu walikuwa nikatazama interview watu wanafanya, sema kumbe kuna wanaweza pia wakafanya, nikawatafuta.
Sawa. Sasa unaweza ukasema chochote hapa basi kwa wale ambao wana jicho la kuona na wana masikio ya kusikia yale vitu ambavyo vya rohoni wakakutafuta. Unaweza ukasema chochote hapa, nia yako na lengo lako, kila kitu, mwisho hapa wakakuelewa zaidi.
Ndio, mimi nilikuwa naomba waweze kutokea wadhamini watakaoguswa na Mungu, Mungu akiwaongoza, wakiona jambo la kutenda kazi ya Mungu itawapendeza, waweze kuinuka na kusapoti kazi ya Mungu iliyopo, kuweza kuinuka kuwezesha vitabu viweze kutoka. Vitabu vipo vinne, lakini kila ukicha Mungu anakuelekeza njia ya kufanya. Pia niliambiwa kwamba inabidi nikasome chuo cha Biblia, lakini nikiangalia uwezo wa familia naona familia haina nani uwezo wa nani wa kuweza kubageni ada ya nani kulipa hicho chuoni hapo nani chuo cha Bible. Ndio hivyo.
Sasa kama shule ulielekezwa uende na ukaenda na ukasoma bure wakakupokea, kwa nini kwenye chuo cha Biblia usisome bure?
Maana nilielekezwa, maana Mungu unajua atabiriki, anaweza akapanga hivi alafu yaani yeye ndo anaamua kukupitisha kwenye wakati huu ili uweze kutenda sana kazi yake. Maana hadi kufikia hapa nilipo ni kwa kaka yangu. Nilikuwa nakaa kwa bibi, lakini ikatokea changamoto nikawa nimeondolewa, nimetoka pale kwa bibi, nikaja kwa kaka hapa, akaniambia sawa mdogo wangu tukae. Maana nilisema nikakata tamaa, nikasema Mungu, kama umeona navyo kazi nayotenda alafu tazama nayopitia umri wangu ukiwa bado mdogo, mimi naona tu bora nirudi wapi nyumbani. Nikapewa maelekezo, nikamwambia hapana, Mungu amekuleta huku kwa kusudi lake na anahitaji utende sawa na kusudi lake aliyokuitia huku, usiondoke, usikate tamaa. Nikawa nimebaki.
Sorry.